Baada ya taarifa hiyo ya utalii kutoka Malindi, sasa na kupeleka Bamburi ambako familia 526 zinazoishi katika ardhi ya ekari 135 zimepoteza makao yao kutokana na ubomoaji na mwekezaji mmoja wa kibinafsi. Walioendesha shughuli hii ya ubomoaji ilisimamiwa na maafisa wa polisi. Basi mwanahabari wetu Margaret Lare anatujuza zaidi.
Mwekezaji wa kibinafsi amesababisha familia 526 kupoteza makao yao kwa kubomoa nyumba zilizokuwa zimejengwa kwenye ekari 135 ya ardhi. Ubomozi huo ulianza saa 12 alfajiri na kusababisha wakazi hao kuandamana na kusema kuwa zoezi hilo lilikuwa kinyume cha sheria.
Hii ni mambo na dhulma, na OCS wa Bamburi anahusika pakubwa sana. Kama ni barua, nafikiri kuna barua ambayo ni juzi tu walisambaziwa kutoka kwa ofisi ya Keriako Tobiko. Nafikiri wao ndo walifuatilia swala hili kinagaubaga kuanzia mwaka ile 2009 mpaka juzi kufikia Ijumaa ndio walisambaza utaratibu zao ambao nitakana zile idara za polisi wachukue, na pia wakamalizia kwamba tume ya ardhi ihakikishe kwamba inachukua hii hatua kwa haraka sana.
Maafisa wa polisi waliwatia nguvuni watu kadhaa, miongoni mwao wakiwemo wanafunzi.
Mwaibiwa vitu vyote vyenda na watu, kesho mwanunua tena vitu vingine, mwarudi mwajajenga. Tutajenga mpaka miaka mingapi?
Vile vituko wanavyofanya hawa vimetuchosha sisi, tumechoka tangu waanze kuvunja mpaka saa hii tumechokana na hayo mambo.
Kamanda wa polisi kituo cha Bamburi Samuel Kinuthia alihakikisha kuwa maafisa wake walikuwa katika sehemu hiyo wakati wa zoezi hilo, na huku bwenyenye huyo akishikilia kuwa familia hizo zilikuwa kwenye ardhi hiyo kinyume cha sheria. Kamanda huyo alisema kuwa mahakama kuu iliwasilisha amri ya kuondoka kwa familia hizo, lakini zilipuuziliwa mbali amri hiyo. Wakili wa familia hizo Kandie Mutai Mudezi aliyemfahamisha kuwa njia ya arafa mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Huduma ya Polisi Johnston Kavuludi tarehe 30 Novemba mwaka wa 2017 kuwa Tume ya Kitaifa ya Ardhi na maafisa wa polisi wakome kuwadhulumu wakazi hao. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilitoa amri kuwazuia maafisa wa polisi kuwakamata na kuwafukuza wakazi hao. Margaret Lare, KUTV.